Inabeba mizigo. Sasa wewe mizigo hii, kwa mfano hii kidondoka, unaona kuna bibi hapa, unaona hata kiyumba tu gari eh? Sina huwa watu ili kimdondokea mtoto anapona.
Ni kweli kiongozi.
Sasa wewe usichague hii basi iwe gari ya mizigo. Uonge na LATRA usajili unabeba mizigo usibebe watu. Lazima uchague. Unabeba watu au unabeba mizigo. Mbona fursa zipo? Gari za mizigo mbona ziko nyingi kama unapenda kubeba mizigo? Sasa huwezi kuchanganya hivi watu na mizigo hivi. Mwenye mizigo yuko wapi?
Wale nimechukua ndani na mzigo kwa wapi
Eh, shusha mizigo hii.
Wadogo.
Watu wanasimama, siti zimekaa mizigo. Wewe ushaona wapi? Shusha mizigo wakae watu hapa.
Sawa mkuu.
Na hizi hela ulizochukua hapa, japo mizigo inashuka utazilipia faini. Yaani hivi tunakupiga faini. Ili siku nyingine ujue kwamba kufanya hivi ni makosa.
Ngoja niweke vizuri hapa.
Abiria nyinyi msio mnakubali, mwe mnatoa taarifa. Subiri basi. Hautaka kunivunja miguu?
Hamna kiongozi.
Sasa mbona unaondoa gari? Mimi sijashuka unaondoa. Unataka kunivunje miguu mimi? Ukibonga gari likapinduka. Wewe umefuata sheria, gari lingine likatoka likagonga gari yako, gari ikapinduka, hii inakuwa cha kwanza kuumiza watu. Shusha mizigo hii. Leseni inaendesha.
Nasema leseni mwezi wa 6.
Imeisha lini leseni? Imeisha mwezi wa 6. Huu mwezi wa ngapi?
Majamaa
Huu mwezi wa ngapi? Leseni imeisha mwezi wa 6. Unaendesha. Sasa kwa mfano umesababisha ajali hapo, watu watapata. Humu kuna magari ya abiria hapo. Hilo gari lako, habari.
Ndio.
Niko na gari hapa, umempa dereva wako, leseni imeisha mwezi wa 6, anaendesha tu. Unafahamu hilo?
Najua nilikuwa nimelipia na barua
Wewe umeiona leseni amekuonyesha, kwa sababu ukisoma sheria ya usalama barabarani kifungu namba 24 kifungu kidogo cha pili kinasema ni kosa kwa mtu yoyote anayemiliki gari au kusimamia gari kumpa mtu ambaye hana leseni gari. Sasa ni jukumu lako kusimamia wewe, leseni yake umeiona hiyo.
imeisha, inasubiria leseni.
Sasa amekwambia leseni imeisha na umempaje gari? Kwa mfano akisababisha ajali, wewe unafikiri hapo watu watafidiwaje?
Ni kosa la jinai.
Kwa nini wewe usishtakiwe na wewe? Si unajua maana sheria imesema mnashtakiwa na wewe mmiliki. Kwa nini tusiwashtaki pamoja?
Hapana, kwa sababu ya kufanya baba tu apaki gari kama nakakisha anambia apaki gari. Usitushtaki.
Kwa sababu wewe unajua wewe leseni na unakiri kwamba unajua leseni imeisha, lakini bado unakusanya hela tu. Si ungemsaidia huyu? Si ungemsaidia apate leseni? Amesoma. Wewe umesoma?
Ameshalipa.
Umesoma chuo gani cha udereva?
sema Dar es Salaam.
Dar es Salaam chuo gani umesoma?
Kwa chang'ombe.
Chang'ombe chuo gani? Chang'ombe kuna vyuo vingi. Chuo cha maji au umesoma chuo gani? Chang'ombe.
Naweza VETA mimi maana kule nienda tu kama kwenda VETA kwa
Umeenda kama kwenda chuo, umesoma chuo gani? Dereva wako ataje? Wewe unatakiwa ufuatilie. Wewe umesikia nani tajiri? Wewe unamiliki mali kama hizo. Uliza watu kabla hujaajiri. Unamuuliza DTO, unamuuliza askari, bwana mimi nataka nimpe dereva, taratibu zikoje? Upate elimu akusaidie. Kwa sababu hii ikileta madhara hii hawezi kupelekwa mahakamani peke yake, na mwenye gari unapelekwa. Yaani pesa yako itakusababisha upelekwe mahakamani.
Na iliwahi nisumbua, sio na iliwahi nisumbua ndio nilikuwa na leseni nilipata shida. Ilipa shida hivyo hivyo.
Sasa wewe ujiridhishi, kama unaona muelewa, hujui mambo yanavyokwenda, simuulize DTO au muulize hata RTO, bwana mimi nina magari yangu haya. Madereva wangu nikagulie, madereva wana sifa. Kwa sababu ikitokea changamoto hapo wewe huwezi kuachwa.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mimi nachukua hatua hapa. Wewe unampa mtu gari toka mwezi wa 6 anazunguka tu na gari anapita mwana leseni. Hii uone ni hatari.
Mata niambia nilishalipia bado leseni tu ya nani hajalipa.
Hamna kitu. Huwezi kulipia hivi hivi huyu anatafuta leseni gani hiyo? Ya kuchimba madini au ya nini? Yaani amelipia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 leseni haijatoka. Hiyo leseni anatafuta ya nini? Ya kujenga kiwanda.
sasa nimetoka kiongozi. Yaani sasa nimetoka lakini wananiambia ingia kwenye mtandao.
Sasa imetoka hii haijaingia kwenye mtandao, sasa leseni gani? Leseni iko wapi?
Mimi sasa nimeni barua yenyewe hapo.
Picha kutoka wapi? Ngoja achana mambo ya barua. Hii si umepiga picha? Umepiga picha kutoka kwenye leseni gani?
Jamaa amenirushia.
Nani alikurushia?
Ambaye ameniambia kwanza
Nani? Nani? Sasa kwa nini wewe ulienda Dar es Salaam?
nilikuwa nasema
Hii leseni umesikia? Hii ametengeneza kwenye kompyuta. Utakwenda wewe kwenye mfumo una leseni. Yaani haionekani kwenye mfumo, kwenye simu, ndio maana tunakataa leseni za kwenye simu. Yaani mimi sasa hizi teknolojia ilivyo, naweza kuchukua sura yangu, wewe sura yako nikachukua kapachika kwenye sura yangu, nikaedit majina, ikaonekana leseni. Ndio maana unasema leseni wewe hapa kwenye simu ipo, kwenye mfumo haionekani. Hii ina maana katengeneza Kariakoo hiyo leseni. Umenielewa? Hii kakutengenezea Kariakoo. Inakuwaje leseni wewe unayo kwenye mfumo haionekani? Maana yake haipo. Yaani haipo hiyo leseni. Ndio maana hatutaki leseni za kwenye simu. Sawa? Nani? Huyu wewe muandikie faini. Hii gari inapaki wapi? Tajiri yuko wapi?
Hapo unakwenda wapi?